Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole, mjasiriamali huyu, mke wa Romy 3D, mpiga picha. Romy 3D mpiga picha. Shilole bwana, kutoka kwa sasa Instagram ameweza kuposti video moja safi hapa akiwa na yeye pamoja na mtoto wake, na akawa ameandika ujumbe mrefu sana hapa, amewakumbuka watoto wake na akawasii watoto wake waweze kusoma kwa bidii kwa sababu yeye yuko huku layani anapambana kwa ajili yao. Anawakumbusha wasome kwa bidii wasije kuishi maisha ambayo yeye kayapitia. Unajua, ndio maana tunasema kwamba sometimes mzazi kama ulipitia changamoto fulani katika maisha, inabidi wewe utengeneze misingi iliyo bora watoto wako waje waishi vizuri zaidi kuliko ulivyokuwa unaishi wewe mwanzoni. Kwa hiyo mwanadada Shilole anajitahidi sana katika maisha yake kuweza kupambana kutengeneza vitu ambavyo ni vizuri katika maisha yake ili kesho watoto wake waje waishi maisha mazuri yenye burudani na starehe kama zote, na anawaambia msome sana kwa bidii watoto wangu vipenzi. Kupitia kurasa ya Instagram post hiyo video, hem tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaweza kuiposti mwanadada huyu kupitia kurasa yake wa Instagram, alafu tuone wadau wanasema nini kwenye comments, na yeye mwenyewe pia alikuwa anajaribu kuwajibu baadhi ya mashabiki anasema nini.
We Rahma. We Rahma, sina kuita mwe. Sini uje hapa kwenye video. Hapa nakuja na masoda yako. Behind of your sister. Eka hapo chini huwezi kupita kwa tumesema unasimama hapa. Na kitambaa chako jamani. Na hutaki kukivua. Eh? Hauonekani kwenye snap. Eh? Kesho utaenda saluni au unataka kufanya? Utasuka kama dada Joyce.
Hivi. Kama tunasuka hivi?
Mnataka kusukaje? Sijajua, labda ndugu zangu mnatakaje? Au sema bele style.
Kama vile video akaja akasema kwamba I miss my girls, nimewakumbuka sana wasichana wangu jamani, nawapenda sana wasichana wangu na nimewakumbuka sana. Anasema kwamba Mungu akawasimamie, msome kwa bidii. Mama yenu nipo huku napambana na masufuria huku jamani. Nendeni mkasome na msome kwa bidii. Mama yenu nipo huku napambana na masufuria. Nipo huku napambana na masufuria. Ukiona kuna binti wa kwanza ambaye amevaa nguo kama nyeupe nyeupe hivi afu kanafuata haka nini. Maisha fresh kabisa, mabinti wameshakuwa na wanampa sifa sana mwanamke huyu kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kutokoweka watoto wake mtandaoni, anajitahidi sana kuwaepusha na mitandao ya kijamii, na ndio kitu kizuri sana kwa sababu wapo vijana ambao wanaweza kuwa kwenye mitandao ya kijamii lakini kuwaruhusu kuwa na simu na wenyewe wawe na account za Instagram, sina kwanza kuwatagi mara si nini, mtoto wangu huyu hapa. Ukiweza kumtagi maana yake unamtafutia followers au no, au followers ambao unamtafutia ndo hawa watakuja kumharibia mtoto wako. Kwa mwisho wa siku unaanza kulaumiwa kwamba una malezi mabaya, kama ilivyotokea kwa dada yetu Kajala, akaonekana ni mtu ambaye ana malezi mabaya, kumbe maskini wa Mungu hakuna chochote, hajafanya chochote kibaya. Sema tu ni kwamba yeye alikuwa anafanya hivi kumpromote mtoto wake na jina kubwa kwa sababu ni kawaida. Lakini sasa kaja akatokea kutokea. Sasa baada ya amesema hivyo kwamba mama yenu nipo kuna komana masufuria anapambana kwa ajili yenu, huyo hapo alisema kwamba jamani nimewamisi sana jamani. Shilole akamwambia kwamba na wao wamekumisi pia. Huyo anaitwa Dida Foundation akasema wasalimie wanangu jamani, Shilole na wamisi sana. Mara mwisho nimewaona wanasoma Qur'an, sasa sijui walishahifadhi na kumaliza. Mashallah, kwa upande wa kulea hongera sana dogo langu, Allah wasimamie. Shilole akaja akamwambia kwamba asante my sister, wanakaribia kumaliza sasa hivi, wanakaribia kumaliza Qur'an yote. Kwa sababu sio kwamba mara mwisho aliwaona akiwa anasoma Qur'an na anauliza sijui washamaliza au washatulia kwanza. Kwa hiyo Shilole anasema kwamba wanakaribia kumaliza. Unaona anavyowalea watoto wake pia katika misingi ya dini, anakumbusha pia wanaishi katika misingi ya dini na maadili ya dini. Huyu akaja akasema kwamba wanakaribia wamemaliza masufuria msaafu. Jamaa sasa kwamba una nini, lakini nimecheka sana aise. Wanasema kwamba mashallah mashallah, nimefurahia sana Shilole, kumbe unafundisha na dini. Wanasema kwamba akateleza kuandika akamaanisha wanakaribia kumaliza msaafu. Wanasema kwamba kijana wa hovyo sana hadi nimecheka. Wanasema kwamba nimemuelewa sisi Shilole ni kama utani tu jamani. Wanasema kwamba masaafu na sio mashafu.
Wanasema kwamba masahafu wewe mwenyewe umechapia. Wanasema kwamba naona wanangu wamekuwa jamani, Mungu asimamie wakawe vichwa na sio mkia. Wanasema kwamba nani anataka asili ya kuondoa pimps? Okay, matangazo. Wanasema kwamba kuna mwanamke kama Shishi ni raha sana. Okay, kuwa na mwanamke kama Shishi ni raha sana. Linapambana, anajitambua. Huyu dada ni yuko vizuri sana. Juzi nilikutana na kale kajamaa kake walioachana, kamebeba spana vumbi vumbi kwenye miguu jamani. Okay, alimaanisha kwamba alikutana na mshikaji ambaye ni Auchebe. Unasema kwamba mashallah hadi la jamani, Shilole Mungu akuwekee, akuelindie watoto wako na wakakue katika maadili yaliyo mema. Wanasema Shishi, tunaombea watoto wetu wasome na wafike mbali. Wanasema kwamba watoto wazuri, mdogo nitamchumbia mimi nikimaliza chuo nimemuwahi jamani, hata kama anasoma nitamsubiri. Like mwah, nampenda sana watoto wa bichi hawa. Shilole atakufunga, Shilole atakufunga. Yaani hataki mtu acheze na mtoto wake, hataki mtu acheze na mtoto wake. Huyu anasema kwamba majambazi yanaona oho, muda sio mrefu utashangaa umeshaharibiwa watoto wako, maskini wa Mungu. Muda sio mrefu utaona watoto wako wameshabadilika tayari, kwa sababu majambazi yanatazama kile ambacho nakiposti. Unasema kwamba unaanza kuwaleta taratibu mtandaoni na utakuja kuanza kulaumu baadaye kwamba oh, umeniharibia watoto wangu, wakati wewe mwenyewe ndio umewaleta. Wanasema hongera sana dadangu, watoto wanaleta raha jamani, Mungu azidi kukutunzia. Wanasema Shishi nakuja, ngoja nipate pesa nakuja kuchumbia kwako. Wanasema jamani Shishi, una watoto wazuri warembo kama wewe, mama yao baby face. Wanasema nipe ni moyo mmoja basi. Wanasema watoto ni raha sana jamani. Wanasema Mwenyezi Mungu akutunzie zawadi hii Shishi, na wapenda sana watoto wako. Wanasema una raha sana wewe. Da, marafiki zako hao tayari umeshakuwa na mashoga. Una raha, kuzaa mapema ni raha sana, afu kupata pesa. Uzae mapema alafu upate pesa. Kwa mfano kama Zaize Bosedi amezaa mapema afu pesa ipo. Shilole pia mwenyewe hapa amepambana, si pesa ipo, watoto nasoma afu mabinti wao wakubwa, maisha yanaendelea tu kama kawaida. Kuzaa mapema ni raha ukiwa na pesa. Wasika mashallah Shilole, unamiliki visu watoto wazuri hawa, ila wasome tu, maana huku Insta pa moto sana, usiwazoezeshe kuwaleta Insta, huku kuna watu wabaya. Wanasema da, mimi huyo Rahima ndio roho yangu kabisa. Hongera wapendwa. Wanasema kama Shishi, mimi nakupendaga sana. Unanifanya nipigane aisee, pia nauza vyombo lakini. Wanasema kwamba lakini ulikataa ujue, ulimkataa, uliwakataa, alikataa, ulimkataa. Wanasema lakini Shilole ulikataa kuleta mtandaoni watoto wako. Sasa mbona leo unawaleta? Tatizo ni nini? Umebadilika? Labda alikataa kuwafungulia akaunti za Instagram ndio maana sasa hivi anakuwa na post, lakini sio kwamba anamaanisha kwamba hata wapost hata kwenye page yake ya Instagram. Anafanya hivyo, anawapost kwa sababu anajua kutakuwa na effect yoyote kubwa kivile, maisha lazima mengine yaendelee. Kwa ila kwa post watoto ndio inakuwa kwenye peji zao kuaminisha fanyeni kile kile kinakuwa sio ushikaji. Mwisho wa siku wanaharibikiwa watoto, wanaanza kujilaumu, oh, mimi ningejua nisingefanya hivi na vile. Sasa hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Instagram ya dada Shilole baada ya kuwa amepost watoto wake na kuambia kwamba jamani, someni sana kwa bidii, someni sana. Mimi niko kwa meno napambana sana na masufuria, napambana na majiko ili muweze kupata chakula, muweze kuishi maisha mazuri. Na watu wakamwambia kwamba hongera sana, umekuza watoto vitu kama vile. Wewe sijui una maoni gani? Basi comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza tembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kushina zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.